Bado siku 2 dirisha la usajili kufungwa. Kijana Feisal, kama ungepewa fursa, kama angekuwa kijana wako, mdogo wako, mtoto wako, wewe ungempa neno gani kama mwanao?
Mimi ningemwambia kwanza, wameshakwenda mpaka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na jambo limeonekana kama limegonga mwamba wa upande wake. Yeye arudi akae chini, tuna viongozi wa Young Africans, amalize msimu uliobaki huo. Amalize afu awambie jamani, mimi sasa wacha nimalizie huu msimu afu ningependa kuondoka. Kwa sababu kuuzwa kwa mchezaji au ni vitu vya kawaida. Biashara ya wachezaji duniani ni vitu vya kawaida. Yeye arudi au achezee huu msimu uliobakia mpaka mwezi wa 4 wa 5 umeisha. Yeye anaweza kuondoka akamwambia jamani, sasa niondokeni, au klabu yenyewe ikaamua sasa imuuze kwa sababu ishajua huyu mchezaji anataka kwenda kutafuta maslahi mengine, klabu inaweza ikamuuza pia. Kwa hiyo na mimi pia niwaambie viongozi wa Young Africans, ikifika yeye wakati huo na ligi imeisha na anataka ku changamoto mpya kwenda nini, wasizikatae pesa, wachukue pesa, watafute mchezaji mwingine. Ndio biashara ya soka duniani. Biashara ya soka unauza unachukua, unauza unachukua, ung'ang'anii mtu. Wanauza wachezaji wakubwa. Wewe uliuzwa David Beckham akiwa star akaenda Real Madrid, unakumbuka?
Beckham, Luis Figo ameuzwa, Ronaldo Cristiano ameuzwa, Messi mwenyewe kauzwa.
Luis Figo, Cristiano Ronaldo mwenyewe huyo aliuzwa, Messi mwenyewe kauzwa. Itakuwa Fei Toto bwana. Kwa hiyo mimi nazungumza na pande zote mbili. Kwa hiyo ifike wakati huyu arudi kwa wakati huu, kwa sababu tayari kamati imemtambua ni mchezaji wa Young Africans, iwe iwavyo, arudi awatumikie, awe mdogo awatumikie timu yake, amalize msimu, akae nao viongozi tena, akae na viongozi, asipite kupembeni na watu ambao nini, akae na viongozi. Engineer Hersi ni kijana mwenzie. Bwana engineer, mimi ni Fei bwana, mimi natafuta maslahi zaidi, nimepata timu nje au ndani hapa na nini hivi na hivi, mkaelewana, mmalizane, basi mnaondoka kwa amani. Kwa sababu hata ilipofika hata wanayanga wengine nao wameshaingia naye kinyongo naye. Unajua mashabiki wana tabia moja, wanakupenda sana lakini ukiwaudhi wanakuchukia sana. Maanake washabiki ndo ushabiki duniani. Maanake wanaipenda hata timu ikifanya vizuri, yani timu, lakini mafanikio yakivurugika, wenyewe sasa nyinyi mnaumia peke yenu. Mashabiki wanakaa kando. Kwa hiyo ndivyo mashabiki. Kwa hiyo nafikiri arudi kundini, apige soka, boli litembee kweli kweli, msimu huu aumalize vizuri na Young Africans. Alafu kama kweli anataka changamoto mpya, well, inawezekana Yanga akamwambia bwana, sikiliza, wewe unachotaka nini? Bwana unataka mshahara huu, nataka maslahi haya, basi haya hapa tunayaweka mezani, tunayaboresha. Inawezekana hata asiondoke tena, akaona amalize hapa, kwa sababu anachofuata ni maslahi tu.
Kabisa. Tumalizie kwa mambo mawili. La kwanza la tumalizie, leo ni fainali ya Mlandege na bwana Singida Big Stars. Singida wamesajili bwana, wako vizuri. Fainali unaenda unaionaje?
Bana, bonge la fainali hii. Yaani bonge la fainali. Laiti ningepata muda ningeenda kuiona, lakini nimerudi nimechoka kweli kweli. Rudi nimechoka, taabani, dhaifu hali. Lakini bonge katika moja ya fainali ni hii, Mlandege na Singida. Mimi ninavyoiona, nimeona nikiwa nje, nimeona baadhi ya michezo. Hawa Mlandege wako vizuri sana. Mlandege wako vizuri. Ningetamani mimi ukiniuliza, ningetamani kombe libaki Zanzibar. Sababu Zanzibar wamemisi ile kombe kwa muda mrefu, wamekuwa miaka 14 nazungumza na zaidi.
Miaka 14 zaidi.
Wamekuwa wao ndio waandalizi wa kombe, alafu watu wanakuja pale wanachukua kombe wanaondoka. Mbele ya Mheshimiwa Rais wanachukua kombe watu wanaondoka. Kwa ningetamani kusema kweli, kwa sasa kwa sababu timu ya Zanzibar imeingia mpaka finali, kombe libaki Zanzibar. Lakini Singida Big Stars ni timu madhubuti bwana. Ni timu katika timu bwana. Kwa hiyo Mlandege wana mlima mrefu wa kupanda. Kapenya penya huku, lakini leo wana mlima mrefu wa kupanda.
Uwe legend kubwa wa michezo, kuna jambo kubwa Zanzibar la Mapinduzi, lakini mashabiki waonekana kutokuwa wengi, hasa Simba na Yanga zinapotolewa. Na kuna kasumba Simba na Yanga wanapeleka timu kama sio vikosi vya kwanza. Wewe maoni yako ni yapi hasa?
Mimi niambie Simba na Yanga waache utani na michuano hii ya Mapinduzi. Mashindano ya Mapinduzi yanafanyika mwezi Januari, wakati ambako na nyinyi mnakwenda kujiandaa na michuano ya kimataifa. Mngetumia fursa hii kupeleka vikosi vile vyenyewe kabisa, vile kikosi kabisa kamili.
Na mimi nadhani waje na kanuni kali msimu ujao, waandalizi, kwa sababu haya ni mashindano ya Mapinduzi. Kwanza ni lazima ushiriki kwenda kuunga mkono Mapinduzi yale ya Zanzibar, lakini waje na kanuni ndani yake kwamba lazima timu zilete za vikosi vile vina wachezaji wanaocheza ligi kuu, wachezaji wanaocheza kwenye ligi kuu, wale waliowasajili kwenye ligi kuu wawalete hapo wale wale, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kanuni za msimu ujao wazibadilishe waandalizi ili waweze kuleta timu yenyewe, timu zenyewe, sio timu za mzaha mzaha, peleka wachezaji yoso yoso, vijana vijana, alafu mnapigwa, alafu hata muumii mnaondoka. Yani kutolewa, mnatolewa alafu mnacheka huku mnatabasamu, hiyo mnaenda hiyo haikubaliki.
Mnaenda Dubai.